Tunasikilizana? Kwanza naomba niombe radhi kwa wote ambao mliishia nje, lakini kutokana na ukumbi simeona ulivyokuwa ni mdogo, kwa hiyo tulishindwa kuweza kumaintain wote kuwepo ndani. Nawapenda sana na ninaelewa mchango wenu kwenye industry hii na ninaelewa mchango wenu kwenye career yangu. Kwa hiyo nawapenda na samahani sana kwa usumbufu wowote. Tumeelewana? Sitaki mtu yote aende akanisnitch huko we.
Na unawaambia nini baadhi ya watu ambao wamejitokeza kukusupport siku hii ya leo? Tumeona wasanii wengi sana wakubwa, lakini support imekuwa kubwa sana. Yeah, as you see.
Anaitwa Glad.
Pili mwenyewe.
Ya pili.
Yeah, unawaambia nini wale watu ambao wamejitokeza kukusupport hususan wasanii wenzako?
Oh my God, nafurahi sana na unajua mimi niko too motion sana sana, alafu nimependa.
For real.
Mungu awabariki sana. Hata nyinyi waandishi, Mungu awabariki sana kwa sababu ni upendo ndio mwafanya leo hii muwepo hapa. Ni mapenzi yenu juu yangu ndio ambapo mpaka leo hii mko na mimi na muweza kuja kwenye EP yangu, vitu kama hivyo. Yeah.
Anything for the people who ambao hawaamini au haters tunaweza tukasema, ambao always walikuwa hawawezi wakatarajia kitu ambacho umekionyesha leo, ni kitu gani ambacho unawaambia pia?
No, mimi kiukweli huwaga sina negative vibes. Kwa yeyote ambaye haniamini au haamini katika ambacho nakifanya, it's okay, bado naendelea kufanya vitu vingi sana na bado kuna vitu vingi vinakuja.
For real.
Kwa hiyo kama haniamini leo, maybe next time anaweza kaja kuniamini, lakini kwa wale ambao wananiamini na kunisupport, waendelee kunisupport na nina vitu vingi vinakuja mbele yao. Yes.
Tumeona ukiwa karibu na Mama Dangote kwenye upande wa familia ya WCB, lakini up to now hatujamwona kutokea, umenielewa, hata Esma. So unahisi ni kwa nini uliwalika?
Nadhani sijajua kwa kweli, lakini Mama Dangote naelewa kwamba anakuaga na vitu vyake vingine, sikosi kumpelekea mwaliko, lakini Esma nilimpa mwaliko yake.
Oh yeah?
Yeah.
Ese, umependeza sana.
Asante sana.